Hii ni Mtoro TV.
Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad sayyidil qail innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kana hijratuhu lillahi wa rasulihi fahijratuhu lillahi wa rasulihi wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama anavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu katika kipindi chetu cha maisha yetu mpaka pale atakapotukuta mauti, basi naye tukute ilhali sisi tunasifika katika kundi la wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, huku tukiongeza juhudi katika kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine tukiwa tunakaribia mwisho mwisho mwa mwezi wa Shawwal. Nirudie kukumbusha kama nilivyofanya hivyo katika wiki iliyopita, bado tunao muda wa kutumia fursa anazotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake na fadhila zake kwetu, ili tu nasi turudi kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa tuna nuzo kubwa ya thawabu na nyoyo zetu ziwe ni zenye kusalimika. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema siku ya mwisho ni siku ambayo mtu mali yake haitomnufaisha wala watoto wake hawatakuwa na manufaa na yeye. Nani basi atasalimika? Illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule tu atakayemwendea Mwenyezi Mungu siku hiyo hali ya kuwa moyo wake ni wenye kusalimika. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tujalie sisi katika waja wako tutakaorudi siku hiyo hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Hili ndio kubwa. Kwa maana hiyo, kila tukipata fursa kama hizi tunakumbushana juu ya mtu kujitayarisha na kuutengeneza moyo wake uwe ni katika nyoyo zilizosalimika. Na njia nyepesi ni kuyaendea yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuletea, ikiwemo hiyo saumu ambayo tangu imeisha Ramadhani mimi nikiipigia kelele, tufungeni sita Shawwal. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana maneno yake akisema, inna lirabbikum fi dahrikum nafahat fata'aradhu laha fa'asa ahadukum tusibuhu nafhatun fala yashqa ba'daha abada, akimaanisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa vijizawadi katika kipindi cha siku za umri wetu. Hizi siku ndani yake Mwenyezi Mungu ametupa zawadi, akasema zitumieni zawadi hizo, kwa sababu inawezekana mmoja miongoni mwenu akabahatika kuitumia zawadi moja tu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ndiyo sababu ya yeye kuhesabiwa ni katika watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Ndugu zangu, baada ya ukumbusho huo wa kuendelea kuzitumia vizuri siku zetu, leo nimependa nikumbushe kitu kingine cha msingi sana, na sababu kubwa ni uzoefu wa kusikiliza watu katika mashakili yao, uzoefu wa kujaribu kuwatatulia watu matatizo yao. Unaweza ukamsikia mtu anakwambia mimi naswali kila siku, au mimi nafunga kila leo, sipiti na saumu, au mimi nishakwenda umra nyingi sana, au mimi nahiji, au mimi mwepesi wa kutoa sadaka na kusaidia watu. Anataja kurubat, ibadati mbalimbali anazozifanya, lakini mwisho wote anakwambia siyaoni maisha yangu kuwa mazuri, pamoja na wingi wa swala zangu, wingi wa ibada zangu, mimi usiku sipitwi na usiku, ila nitasimama na nitamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nikiamka asubuhi mambo ni kuliko jana katika umma yangu. Nadhani na wewe nikisema jambo hili unaonisikiliza hapa, inaweza ikawa ni mmoja katika wao. Unaswali sana, unafunga sana, unahiji na sadaka ndogo ndogo unatoa, hupitwi na chochote katika ibadati, lakini kila ukiitizama hali yako ni bado iko vile vile. Nini sababu ya jambo kama hili? Leo nimeona nizungumzie jambo hilo kwa sababu imekuwa ni mushkeli kwa baadhi yetu, ili nije kukujibu na niweze kuondosha angalau kwa uchache mushkeli huo, nitoe kisa hiki cha mmoja katika wanachuoni waliopata kupita, lakini wanaharakati wazuri ambao mwisho yote alijikuta ameangukia kifungoni akafungwa. Naye ni mwingine si mwingine bali ni al-Imam Abu Farras al-Ahmadani. Aliwahi kufungwa baada ya kufanya mambo mengi sana ya kheri kama tulivyoyataja. Siku moja wakati yuko jela usiku, alisikika katika ibada zake akiyasema haya, namnukuu, akisema: falaitaka tahlu wal hayatu marira, walaitaka tarda wal anamu ghidabu, walaita baini wa baina alalamina kharabu, wa baini wa bainaka, walaita baini wa bainaka amirun, wa baini wa baina alalamina kharabu. Akamaliza kwa kusema idha sahha minka alwuddu falkullu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Amenyanyua mikono anamwambia Mwenyezi Mungu maneno yake, mfuatilie kisha tutatoa mushkeli wetu. Anamwambia ya Rabb, mimi natamani maisha haya yawe machungu kabisa, lakini wewe kwangu uwe mtamu, Mwenyezi Mungu. Natamani yaliyomo duniani baina ya mimi na wenzangu yabomoke, lakini yale yaliyokuwa kati yangu mimi na wewe Mwenyezi Mungu Yawe ni yenye kuamerika mazuri. Idha sahha minka alwuddu, pale nitakapoyapata mapenzi yako ya hakika, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikipata mapenzi yako mimi, basi kila kilichokuwa juu ya mchanga kwangu mimi nacho kina thamani ya mchanga tu. Walaitaka tahlu wal hayatu marira, natamani uwe mtamu Mwenyezi Mungu, lakini maisha yawe hayana utamu wote, ni machungu. Aliyasema maneno haya baada ya kuwatizama watu wengi hamu zao katika ibada zao ni nini. Hebu jitizame wewe sasa hivi, uko hapa msikitini, umekuja, lengo lako nini? Umemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au umekuja kwa sababu ya biashara zako? Unapokwenda kwa mfano kuzika, umekusudia qirat kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alisema man shahida janaza hatta tusalla falahu qirat, wa man shahida janazatan hatta tusalla wa tudfan falahu qiratan. Faqila ya Rasul Allah wa ma hiya qiratan? Faqala mithlu jabalaini adhimain. Mifano natoa yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakaye kwenda kushuhudia jeneza la mmoja katika watu wake na akabahatika akaliswalia, huyu atapata qirat. Na aliyeshuhudia jeneza akaweza kuliswalia na akaenda mpaka akashuhudia maziko yake akazika na yeye, huyu atapata qirati mbili. Masahaba akamuuliza qirati mbili ni nini? Akasema ni sawasawa na milima miwili mikubwa sana. Hadithi nyingine mfano na majabali mawili ya Uhud, kwa sababu maswahaba wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hili, wako Madina na mbele yao wamezungukwa na jabali la Uhud. Ambia mtu akienda msibani akabahatika akaswalia na baadaye akaenda kuzika, anapata majabali mawili makubwa. Jiulize wewe, wakati unakwenda kuzika unakusudia hiki au unakusudia kwamba nisije nikaonekana mimi sishiriki maziko ya watu? Ulipokuja hapa sasa hivi unaswali, unapoinuka usiku na unapotoa sadaka zako na unapokwenda umra, ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au kwa ajili ya dunia yako? Jitizame, na mimi nakupa mfano. Wengi leo katika tunaofanya ibada ni kwa ajili ya maisha yetu ya duniani. Hata ukimwona mtu kaamka usiku, ujue kafukuzwa kazi, anaenda kumwomba Mwenyezi Mungu kazi yake usiku. Hana kodi ya nyumba, cheo, biashara zake hazendi, au baina yake yeye na watoto wake na mkewe hawana masikilizano, au hana mvuto mbele za watu. Sio lengo la ibada. Ibada hii yoyote utakayofanya kwa malengo haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akakulipa hayo unayotaka. Anachokitaka Mwenyezi Mungu ni kile alichokisema katika Qur'ani kuhusiana na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Ndugu zanguni, Qur'ani inawasifu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwisho mwisho wa suratul Fath, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihimul kuffar Wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran adhima. Sadaqallahu alazim. Masahaba walielewa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au tunaweza tukasema masahaba ukiwatizama Mungu amewaridhia kwa sababu walielewa maana ya kushiriki ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitoka nyumbani kuja msikitini kama hapa, lengo halikuwa lingine lolote isipokuwa ni Allah. Kila utakapoona wametajwa masahaba, tunaweza tukataja aya tatu hapo kwa mfano, ikiwemo hiyo Mwenyezi Mungu anasema Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na yeye, ashiddau 'ala al-kufar, walikuwa ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, walipendana wao kwa wao. Muonekano wao Mungu anautaja, anasema tarahum, siku zote utawaona rukaan, ni wengi sana katika ibada ya kurukuu, sujadan, ni wingi wa kusujudu, manake muda wote hawakupitwa na swala. Rukaan sujadan, swala nyingi hizo wanatafuta nini? Hapo ndio tunapotofautiana nao. Yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana, wakitafuta hamna kingine. Wakati wote wakija katika ibada, hamu yao kupata fadhili za Mwenyezi Mungu na radhi zake. Hayo ya dunia wamemwachia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, akitaka awape, akitaka awanyime. Lakini hawakuja msikitini, hawakwenda kufanya hija, hawakufanya chochote katika ibadat isipokuwa kanu yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan, walikuwa wakitafuta fadhili za Mungu na radhi zake. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hao. Mtizame mmoja huyu Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq, ni mmoja katika masahaba waliojitoa sana katika kufanya mambo ya kheri. Mpaka siku moja alisikika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, akiwajibu watu waliokuwa wakimsema ovyo Sayyidina Abu Bakar. Na hii ilitokea kipindi kile alipopiga mnadi wa vile vita vigumu, jamani, hali si nzuri, lakini tuchangieni harakati zitakazopeleka katika medani ya vita. Mmoja katika maswahaba alienda kutoa robo ya mali yake, na inasemekana si mwingine ni Sayyidina Uthman. Alikuja na robo ya dokumenti ya kila anachokimiliki, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiki hapa. Wenzetu walikuwa wakishindana. Sayyidina Umar naye akaenda nyumbani, akaja na nusu ya nyaraka zinazothibitisha anavyovimiliki, nusu ya mali yake akampa Mtume Muhammad mchango wake. Yule robo, huyu nusu. Kama mtu ana nyumba mbili, moja yote kampa Mungu, akabaki na moja. Sayyidina Abubakar yeye akafunika, akaja na dokumenti zote anazomiliki mali zake, hakubakisha sensi tano, kwamba hivi vyote vya Allah. Yakifanyika hayo watu wanaona, na kama kawaida katika msafara wa mamba na kenge wamo, kuna watu wakasema hapa kuna kamchezo. Huyu Abubakari asingeweza kufanya haya isipokuwa kwa sababu ni mkwe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi alichokifanya ni sawasawa na kutoa pesa mkono huu mfuko wa kulia kati ya kushoto, mkwewe huyu kampa. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukaa kimya, akamtuma Jibril alayhi salam katika aya namba 19 kutoka katika Suratul Layl, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza Illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Hii aya mwenyewe Sayyidina Abu Bakar. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, hakuna yoyote katika maono ya Sayyidina Abu Bakar katika kile alichokileta mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho yeye anamtarajia neema ya kumlipa, hata huyo mtume, hata huyo mwanawe, hata yoyote. Ameyafanya hayo illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, kwa kutaka dhati ya Mola wake na fadhila zake, kama alivyotaja kule, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Mungu anamwambia wala saufa ya, na huyo kwa sababu anataka kuridhiwa na Allah, yeye ataridhika na Mwenyezi Mungu atamridhia. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie katika hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika akasikika akisema, law wuzina imanul umma ala kifa wa imanu Abi Bakarin ala kifatin ukhra la rajaha. Lau itapimwa imani ya huyu ndugu yenu Sayyidina Abu Bakar katika kitanga cha wizani na imani ya umma wote katika kitanga cha wizani mwingine, imani ya Sayyidina Abu Bakar itashinda kwa ile alilofanya. Nini? Hakuwa akijitaka isipokuwa radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, maneno yangu ya leo, hebu sasa tubadilikeni, badala ya kuitaka hii dunia inayopita, dunia yenye kutoweka, dunia ambayo haina uhakika ndani yake, chochote tunachokifanya tukifanyeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na uzuri wake, tutakapokuwa na nia hiyo, basi na hii Mwenyezi Mungu dunia yake atatumegea. Wabtaghi fima ataka rabbuka daral akhirah, Mungu anasema kusudia kwa vyote alivyokupa Mwenyezi Mungu, kusudie upate ad-darul akhirah, nyumba ya mwisho. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, nafanya wema kama Mungu alivyofanyia wema wa mambo mbalimbali kukupa. Wala tabghi alfasada fil ard, na la usikusudie uharibifu hapa duniani. Sehemu nyingine akasema tilka darul akhirah naj'alha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, hiyo nyumba ya akhera tutawapa wale ambao kwamba hawaikusudii hii dunia, na sisi tutawapa. Mwenyezi Mungu akujalie katika hao, tuwe tunayafanya mambo yetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij 'anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa radallahu an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun alimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi karimika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.
Hii ni Mtoro TV.